Kinachoendelea katika ulimwengu huu hapa ni kifo cha rais wa Marekani wa zamani Jim Carter, kutoka kuwa mkulima wa karanga hadi kuwa rais wa muhula mmoja na mshindi wa Nobeli. Wanasema kwamba Jim Carter ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100 aliingia madarakani akiahidi kuwa kamwe hata wadanganya watu wa Marekani. Katika matokeo ya msukosuko wa Watergate, mkulima huyo wa zamani wa karanga kutoka Georgia aliwasamehe waliokwepa rasimu za Vietnam na kuwa kiongozi wa kwanza kabisa wa Marekani kuchukulia kwa uzito kabisa mabadiliko ya tabia nchi. Katika hatua ya kimataifa, alisaidia kupata makubaliano ya kihistoria ya amani kati ya Misri pamoja na Israeli, lakini alijitahidi kukabiliana na mzozo wa mateka wa Irani pamoja na uvamizi wa Kisovieti nchini Afghanistan. Baada ya muhula mmoja madarakani, alishindwa na Ronald Reagan wa Republican katika uchaguzi wa mwaka 1980 akishinda majimbo 6 pekee. Baada ya kuondoka ikulu ya Marekani, Carter alifanya mengi kurejesha sifa yake kuwa ni mfanyakazi asiyechoka katika amani, mazingira pamoja na kupigania haki za kibinadamu, jambo ambalo lilimwezesha kutambuliwa kwa kupewa tuzo ya amani ya Nobeli. Akiwa rais ambaye aliishi kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Marekani, anakuambia alisherehekea siku yake ya kuzaliwa ya miaka 100 mnamo Oktoba mwaka wa 2024. Alikuwa akitibiwa saratani na ilimchukua miezi 19 iliyopita katika kutibiwa katika hospitali kadhaa. James Ellis Carter Jr. alizaliwa tarehe 1 Oktoba mwaka 1924 katika mji mdogo wa Plains, Georgia, mkubwa kati ya watoto wanne. Baba yake mtengenezaji ambaye alikuwa ameanzisha biashara ya familia ya karanga, pamoja na mama yake Lilian alikuwa ni muuguzi ambaye alisajiliwa. Uzoefu wa Carter wa unyonyovu mkuu wa imani thabiti kabisa wa Kibaptisti alitegemea masafa yake ya kisiasa. Wanasema mchezaji huyo wa mpira wa vikapu katika shule ya upili aliendelea kukaa miaka 7 katika jeshi la wanamaji la Marekani, na wakati huo alimuoa Roshan, rafiki wa dada yake, na kuwa afisa wa manowari. Lakini baada ya kifo cha baba yake mnamo mwaka 1953 alirudi kuendeleza shamba la familia ambalo lilikuwa na ugonjwa. Wanasema mazao ya mwaka wa kwanza yalishindwa kutokana na ukame pamoja na ugonjwa wa wadudu kushambulia mazao, lakini Carter aligeuza biashara na kujiimarisha katika mchakato huo. Aliingia katika siasa kwenye ghorofa ya chini, alichaguliwa kwa mfumuli. Aliingia katika siasa kwenye ghorofa ya chini na alichaguliwa kwa mfululizo wa bodi za shule pamoja na maktaba za mitaala kabla ya kugombea useneti wa Georgia. Siasa za Marekani anakuambia zilipamba moto kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu kabisa wa kumuondoa na kuondoa ubaguzi wa rangi mashuleni. Kwa historia yake kama ni mkulima kutoka katika jimbo la Kusini, Carter anakuambia angeweza kutarajiwa kabisa kupinga mageuzi, lakini alikuwa na maoni tofauti na baba yake. Wakati akihudumu kwa mihula miwili katika seneti ya jimbo, aliepuka mizozo pamoja na watu ambao wanabagua, ikiwa ni pamoja na wengi katika chama cha Demokrati. Lakini alipokuwa gavana wa Georgia mnamo mwaka 1970 alizidi kuunga mkono haki za raia. Wanasema kwamba na waambia kwa uwazi kabisa, alisema katika hotuba yake ya uzinduzi kwamba wakati wa ubaguzi wa rangi umekwisha. Aliweka picha za Martin Luther King kwenye kuta za jengo la makao makuu na alihakikisha kwamba Waamerika wote wenye asili ya Kiafrika wameteuliwa katika ofisi za umma. Hata hivyo, anakwambia aliona ni vigumu kabisa kusawazisha imani yake yenye nguvu ya Kikristo na hulka yake ya Kibrania alipokuja katika suala la kisheria la utoaji mimba. Ingawa aliunga mkono haki ya wanawake kutoa mimba, ila alikataa kuongeza ufadhili ili kuwezesha hilo. Carter Alipozindua kampeni yake ya kuwania urais mwaka 1974, taifa bado lilikuwa likikumbwa na kashfa ya watu ambao wanabagua. Alijiweka mbele kama ni mkulima halisi wa karanga asiyechafuliwa na maadili ya kutiliwa shaka pamoja na wanasiasa katika eneo hilo. Muda wake ulikuwa ni mzuri sana. Wamarekani walitaka mtu wa nje wa Carter alifaa kwa hilo. Kulikuwa na mshangao alipokubali katika mahojiano na jarida moja kwamba alishawahi kufanya uzinzi mara nyingi, lakini hakukumbwa na kashfa yoyote ya uzinzi. Hapo awali kura ya maoni zilipopendekeza kuwa aliungwa mkono kwa karibia 4% ya Wademokrati. Hata hivyo, miezi 9 tu baadaye alimpindua rais aliyekuwa madarakani Gerald Ford wa Republican. Katika siku yake ya kwanza kamili kabisa ofisini, aliwasamehe mamia ya maelfu ya wanaume ambao walikwepa huduma nchini Vietnam ama kwa kutokea ng'ambo au kushindwa kabisa kujiandikisha katika bodi yao ya kuandaa rasimu. Wanasema mkosoaji mmoja wa chama cha Republican alielezea uamuzi huo kama ni jambo la aibu zaidi ambalo rais amewahi kulifanya. Carter alikiri kwamba alikuwa na ulikuwa ni uamuzi mgumu zaidi ambao aliufanya na aliufanya akiwa madarakani. Aliteua wanawake katika nyadhifa muhimu katika utawala wake na kuhimiza Rosalynn kudumisha wasifu wa kitaifa kama mama wa rais. Alitetea bila mafanikio marekebisho ya haki sawa kwa katiba ya Marekani ambayo angeahidi ulinzi kisheria dhidi ya ubaguzi wa misingi ya kingono. Ni mmoja wa viongozi wa kwanza kabisa wa kimataifa kuchukulia mabadiliko ya tabia nchi kwa uzito. Carter alivaa suruali ya jeans pamoja na sweta katika ikulu ya Marekani na akakataa kabisa matumizi ya joto la umeme ili kuhifadhi nishati. Aliweka paneli za juu ya paa ambazo baadaye ziliwashwa na Rais Ronald Reagan na kupitisha sheria za kulinda mamilioni ya ekari za ardhi ambayo haijaribiwa huko Alaska kutokana na maendeleo. Mazungumzo yake ya televisheni yalirejeshwa kwa uangalifu, lakini mbinu hii ilionekana kuwa isiyo rasmi sana matatizoni alipoongezeka. Uchumi wa Marekani uliposhuka kutokana na mdororo, umaarufu wa Carter ulianza kushuka. Alijaribu kushawishi nchi kukubali hatua kali ya kukabiliana na tatizo la nishati, ikiwa ni pamoja na mgao wa petroli, lakini alikabiliwa na upinzani mkali katika baraza la Congress. Mipango ya kuanzisha mfumo pamoja na huduma za afya kwa wote pia anakuambia iliyoanzishwa katika bunge wakati ukosefu wa ajira wa viwango vya riba vyote vilipanda. Sera yake ya Mashariki ya Kati ilianza kwa ushindi kabisa na Rais Sadat wa Misri pamoja na Waziri Mkuu Reagan wa Israeli walitia saini makubaliano ya Camp David mnamo mwaka 1978. Hapo ni kwa kifupi tu historia ya Carter. Endelea kufuatilia na mimi nitakuletea mwendelezo wa kinachoendelea mpaka kifo chake.